Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV? Mimi naitwa Morris, karibu kwenye exclusive interview. Niko na Mkuda hapa na tunazungumza michezo, tunazungumza kile ambacho kinachoendelea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini mambo mengine kadha wa kadha. Niko na Claudio Polkap nyuma ya kamera na hii ni Kishamba TV. Mzee wangu, uko vizuri?
Mimi niko vizuri, niambie.
Kawaida naona toka tuachane ilikuwa kwenye mechi ya Simba ile kama ilikuwa kwenye mechi ya Simba nyumbani bwana.
Yes.
Kwanza tukianzia hapo hapo kwa Simba hapo bwana, juzi hapo wametoka kumnyoa Azam, na baadhi ya vimemo vinavyopita kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba haistahili ile mechi sasa hivi kuitwa Mzizima Dabi.
Hiyo ni kauli ya kipuuzi. Hiyo ni na ndio maana ukasema vimemes vinavyopita kwenye mitandao ya kijamii ni kauli ya kipuuzi, kwa sababu kwanza tafsiri ya dabi ni timu shindani ambazo zinatoka kwenye mji ama kitongoji kimoja au kwa lugha nyepesi tunasema eneo moja. Ile inabaki kuwa dabi na haijalishi na matokeo ya ngapi ngapi, kwa sababu hao wanaosema hivyo wakumbuke kwamba 2012 Simba na Yanga, Yanga alipigwa goli 5-0. Ina maana pale hadhi ya dabi ilipotea, ilibaki vile vile. Mwaka 2023 tunazungumza katika msimu huu wa ligi Simba kapigwa goli 5-1. Ina maana inapoteza hadhi ya dabi. Amefungwa nje ndani, amepoteza hadhi ya dabi. Mwaka 1999 katika michezo mitatu ambayo walicheza, nakumbuka ndo kipindi kile ambapo tuliingia kwenye hii michezo ya ngao kwa mara ya kwanza hii. Unaona, mechi mbili za ligi Simba alipoteza zote, akaja kwenye ngao akapoteza zote. Unaona, inapoteza hadhi ya dabi? Hapana. Ni matokeo katika mechi, tunapaswa kuheshimu football. Mimi siku zote huwa nasema hivyo, tuheshimu mpira wa miguu. Walimu wanakaa mazoezini, wanafanya homework zao, na zikienda kiwanjani zikipata maturity, you must respect coach ambaye ameweza kupata matokeo. Usianze kuangalia nani kakuhujumu, usianze kuangalia kwamba fulani ni dhaifu, kwa nini katufunga. Mpira huko hivyo. Yanga alifungwa na EF kwa sababu EF waliweza kufanya homework yao vizuri, umeelewa vizuri, na wakaweza kuwin game. Leo hii tunaona kwamba Simba alikuwa mwepesi zaidi kwa Young Africans, lakini Yanga hamna mechi ngumu aliocheza kama mechi na JKT. Unaona, na mwenyewe unajua moja sare, nyingine ameshinda, ni ushindi mwembamba. Lakini pia alikutana na Namungo, mechi zote mbili zilikuwa ngumu kwake. Mashujaa mechi zote zilikuwa ngumu kwake kuliko mechi nyingine. Hakupata enjoyment kwenye hizi game ambazo nakutajia. Kwa hiyo sasa kupoteza mchezo ama timu kufungwa haimaanishi kuondoa hadhi ya mchezo. Hadhi ya dabi inakuja kutokana na timu kutoka kwenye eneo moja. KMC na Yanga ni dabi, Dar es Salaam dabi. Simba KMC Dar es Salaam dabi. Yanga aliwahi kucheza na Lea Mwembe Yanga, ni dabi ya Dar es Salaam. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo hatuwezi kupinga hilo jambo. Sema dabi ipi ina nguvu, hiyo ni kesi nyingine ambayo lazima tunaweza tukaijadili kwa upana wake zaidi.
Okay. Moja kati ya vitu ambavyo nilistaajabu, tunajua Simba na Yanga, Yanga akicheza na mpinzani tofauti na Simba basi mashabiki wa Simba watakuwepo kwa mpinzani wa Yanga. Lakini juzi hapa tumeshuhudia mchezo wa Azam na Simba, mashabiki wengi sana wa Simba wa Yanga walikuwa kama wanaililia hivi Simba ipate matokeo kwenye ule mchezo ili njia zao za kupigania ule ubingwa ziwe rahisi sana. Kutokana na matokeo yale, unafikiri kuna nafasi hapa Simba katikati hapa naiona ya kushiriki CAF Champions League msimu ujao?
Kwamba mashabiki wa Yanga walikuwa wanahitaji Azam washinde.
Mashabiki wa Yanga walikuwa wanahitaji Simba ashinde ili kupunguza ile gepu la kumkaribia Yanga.
Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Hiyo ishawahi kutokea mwaka 2014 kama sikosei, 14 15, 14 15 msimu huo, kwa sababu msimu wa 13 14, msimu wa 13 14 Azam FC alikuwa bingwa. 14 15 kwenye msimu huu. Huu ulikuwa ni msimu wa mateso sana na kipindi kigumu kwa Simba Sports Club. Iliwahi kutokea pale mashabiki wa Simba walikuwa wanataka Yanga amfunge Azam FC. Umeelewa? Lakini mechi ikaisha, Yanga akafungwa yeye. Mechi alichezesha refa mmoja anaitwa Jacob Adongo kutoka Mara huko Tarime. Na ilikuwa na mvua kubwa sana ile mechi. Mimi mpaka leo najiuliza kwa nini ile mechi iliendelea na mpaka ikaenda ikamalizika dakika 90. Umeona? Kwa hiyo ni mambo ambayo huwa yanatokea kwa maslahi ya kimsimamo. Lakini unavyoniambia watu wa Yanga wanaombea Azam wafungwe, they are right kwa position yao waliokuwa nayo. Lakini mimi binafsi ninachoamini kwamba hakuna ambaye anaweza kumovertake Young Africans kwenye msimamo wa ligi. Hii kauli naiongea leo na niliwahi kukwambia tukiwa Tanga kabla ligi haijaanza, nilikwambia this season Yanga bingwa.
Bado msimamo wangu uko vile vile, na hawa wote waliokuwepo hakuna mtu anaweza kumpokonya ubingwa Young Africans.
Kwa position sasa iliyopo, unafikiri Simba
Wanagombania nafasi ya pili
anaweza kumaintain pale kwenda kwenye nafasi ya pili kwa matokeo ya Azam, lakini pia
kwa msuguano wa Azam, na unajua Azam ujinga wake uliopo, mimi naweza nikasubutu kusema kwamba ni watu ambao sometimes wanakuwa wako serious sana kwenye baadhi ya michezo, kuna muda wanakuwa hawako serious, kuna muda wanakuwa na tabia za kitoto, ushanielewa? Sasa hiki ndo kinachowagharimu kwa kiasi kikubwa sana, but I believe Azam kwa squad waliokuwa nayo, kwa sababu mimi niliwahi kusema kwamba ukiniambia nitaje vikosi vinne bora vya msimu huu, kikosi changu namba 1 ni cha Young Africans, namba 2 ni Azam FC, namba 3 walikuwa Singidafountaingate. Singida wamejitawanya wenyewe tu kwa sababu haijulikani viongozi wao wanataka nini. Leo wameitwa Kambale, kesho wameitwa Sangala. Unaona, hii kitu kimeondoa katika ile level. Kwa hiyo nimeondoa kwenye hilo kundi, nimemweka Simba Sports Club kwenye ile sehemu ya tatu. Na kwa hiyo Singida nimemtoa kwa sababu wenyewe hawaeleweki wanaishi katika namna gani. Lakini Azam wana squad nzuri sana. Ni squad ambayo endapo kama wangekuwa wako straight, wamenyooka, wanapambania point katika kila mechi na katika kila mechi wako serious, mimi naamini kabisa Azam wangekuwa ni title contenders wazuri sana mbele ya Young Africans. Lakini ukiniambia Simba anaweza ku maintain kuipata nafasi ya pili endapo Azam ata drop point, na yeye ataweza kutengeneza standard nzuri ya kushinda michezo yake.
Kuna maswali yanaibuka sasa hivi kwenye mitandao huko kuhusiana na ubora wa Aziz Ki.
Wewe maswali yako yanatoka kwenye mitandao.
Mimi nayatoa kula, alafu nataka niyalete kiuhalisia kwamba kuna ushindanishi hapa wa Faisal Salum dhidi ya Aziz Ki. Ni nani hapa mfungaji bora? Narudi sasa kwako. Kuna haya maneno haya kwamba kumpigia chapuo Faisal Salum kwamba ndio mchezaji bora wa msimu huu. Kwako wewe, hawa watu wawili unaotofautisha vipi kwa msimu huu?
Sasa hivi sasa hatuwezi kusema nani mfungaji bora, labda tuseme nani mfungaji hodari. Kwa sababu hodari wa jambo inawezekana kwamba ukawa huna namba kubwa, lakini umahiri wako kwenye kufunga ukakufanya watu waseme yule mtu anajua kufunga. Lakini ukisema ubora, hawa watu wote wameiko, wana magoli sawa. Kwa hiyo bado wakusema bora nani, ila binafsi natamani nione tumeishi muda mrefu hatuna mfungaji bora mzawa. I think will be a good time kuwa na mfungaji bora ambaye ametokana na ardhi yetu ya Tanzania. Unaona, hii inaleta motivation kubwa sana ya mpira kukua, na hata watu katika signing ambazo tutakuja kuzifanya za nje, watu wataona joto lipo huko. Mastaa wako wengi, lakini mfungaji bora ametoka ndani ya nchi. Hii inaweza ikatupa heshima. Lakini naamini pia kwamba si kazi rahisi yeye kuwa mfungaji bora. Azizi ni hodari kwenye kufunga, ni hodari, anaweza kuchaji eneo la kushambulia kwa kiasi kikubwa sana. Upeo wake ni mkubwa sana kwenye eneo la hatari, na nina hofu inawezekana hata mechi na Mtibwa kesho kutwa, kwa Mtibwa ambao nimewaona hivi karibuni, inawezekana ndo mechi ya Azizi kukaa juu, kuongeza namba ya ufungaji. Kitu ambacho Azam nimeona wanakifanya ni kumtengeneza Faisal kuwa mfungaji bora. Wanaweza wakafanikiwa, lakini inaweza ikawaathiri pia kwa kama kuna kitu wamekilenga kukipata kwenye msimamo wa ligi, kwa sababu nimeona hata juzi ameenda amepiga penalty amekosa, lakini ilikuwa ni penalty ya kimkakati. Wamepewa penalty halali, lakini kaenda kupiga, mpigaji aliyokuwepo pale ni mpigaji wa kimkakati. Hivi vitu kwenye mpira sometimes we must be serious. Inabidi tufanye jambo ili kwanza timu ipate matokeo, alafu haya mengine madogo madogo zinakuwa ni particles ambazo zinaweza zikasherehesha kile ambacho mnakilenga. Kama unakumbuka vizuri kwenye 5-1 ya Simba na Yanga, ilitokea penalty ambayo alienda kupiga Pacome. Kwa nini hakupewa Max? Lakini alikuwa Max akifunga ana equalize rekodi ya Kibadeni ya mwaka 1970 na ngapi huko, 77 si 74. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo kuna vitu vya kuvifanya vinahitaji uwe serious moja kwa moja, yani haihitaji michakato mifupi mifupi.
Okay.
Yes.
Unamuona mfungaji bora msimu huu akiwa pia mchezaji bora? Yaani top scorer akiwa MVP?
Sijajua wapigaji kura, lakini mimi ukiniambia MVP nani, pamoja alisumbuliwa na majeraha, lakini la Khalid Aucho kwenye tuzo hizo mbili, moja apewe ya kiungo bora wa ligi ama MVP.
Tunarudi kwenye MVP hapo, tukienda kwenye namba, Kati ya hao wote watatu, Aziz Ki, Faisal na huyo Khalid Aucho. Nafikiri Khalid Aucho anaingia kwenye namba, wakiangalia namba.
Azizi na Faisal wako vitani. Si umesema namba? Azizi na Faisal wako vitani.
Umewatoa wawili, umemuingiza Khalid Aucho kwenye MVP hapo. What kwa nini?
Nimekwambia mimi binafsi kwa mapenzi. Kwanza unajua unaongea na Twalib Omar Muwa.
Ndio.
Ushanielewa vizuri. Nimekwambia mimi naona Khalid ana deserve kuwa na tuzo moja kati ya hizo mbili.
Okay. Kati ya MVP au kiungo bora.
Au kiungo bora.
Okay. Bwana, Yanga amebakiza kama alama sio 4 basi 3 hivi kutangaza ubingwa. Unamwona Yanga akitangaza ubingwa akiwa sebleni au unamuona Yanga akitangaza ubingwa akiwa uwanjani? Kwa sababu
Kwanza mimi ningekuwa ndo rais wa Yanga sasa hivi tushafanya paredi. Hey.
mapema
Wewe ukiona mchele mwingi sambaza ndizi tu. Si una uhakika hamna atakayekosa kula.
kilichomkuta bwana Yanga kule Kagera ndo kinachoenda Simba na kifuata hicho hicho. Tumemwona amepanda pipa hapa, amemfuata Kagera Sugar.
Yanga kule salipata sare.
Sare.
Hamna, watu wamejipanga. Mnajua nyinyi, ngoja nikwambie kitu. Nyinyi mnaona kama timu nyingi dhaifu, hapana. Watu wanashindwa sehemu ndogo tu kwenye uzoefu pia na ukubwa wa mtaji, ushanielewa? Umo, yani tunacheza umo, na pia kuna mangamngamu yale ya kimpira. Lakini mimi nikwambie kweli, mpira wetu kama ungekuwa unachezwa bila KY au super glue nini kilainishi. Mpira hii KY toa hii sio nzuri. Mpira wetu ungekuwa unachezwa bila kilainishi. This time tungekuwa tunazungumza sengine Yanga anakimbizia ubingwa, Azam yuko pale juu, Simba yuko chini huko anaomba Mungu.
Yaani Yanga anakimbizia ubingwa, Azam yuko juu.
Azam yuko juu pale.
Yaani unataka unitofautishie hapo kati ya kukimbiza ubingwa na kuwa juu.
Kuna anakimbiza tofauti yake labda pointi 1 2. Umeelewa? Mpira wetu sisi vilainishi vingi, hiyo nao changamoto. Unaona, na vilainishi vyenyewe havifanywi na viongozi. Mashabiki wako wengi sana wa hizi timu mbili. Na wengi wana uwezo wa kifedha, wanafanya wanayoyaweza.
Bwana, swali la kizushi tumalize. Kutokana na maneno ya Prince Dube aliyosema kwamba viongozi wa Azam kuna upande timu ikifungwa wanashangilia, timu ikifungwa kuna wengine wanasikitika. Kwa mchezo wa jana unaamini hilo kwa mchezo wa juzi unaamini hilo lilitokea kwa viongozi wa Azam?
Kwa
Kwamba Azam silifungwa? Unaamini kwamba kuna viongozi, kulikuwa na mpasuko wa viongozi kushangilia na viongozi kulalamika?
hizo nadharia za kuchafua mpira bana. Azam wale ni viongozi wa Azam FC, tuwaheshimu kwenye majukumu yao. Ushanielewa vizuri. Mimi leo hii mimi ni kiushabiki wa mpira ni Young Africans. Ikitokea mimi nimefanya kazi KMC, am KMC. Haya mambo mengine yanatokea, tunasema ni maneno baada ya shida. Ushanielewa vizuri. Tuwaheshimu Popat kiongozi wa Azam FC, haijalishi alikuwa nani huko nyuma. Nasoro Idrisa kiongozi wa Azam FC, haijalishi alikuwa nani. Mimi nimekwambia we must respect the football. Mpira unachezwa kwenye pitch. Pale tunaweza kucalculate kila kitu kwa kuona. Hesabu zetu zinatokea pale kwenye kuona. Tusiamini sijui eti leo hii Yanga kafungwa, sijui fulani kafungisha. Hivi na hivi. Ina maana nyinyi ndo mna haki ya kushinda kila siku. Sijui vizuri. Basi ingekuwa basi TFF wakianza ligi wanasema tu jamani, katika msawazo wa msimu huu Yanga bingwa, Simba nafasi ya pili, mechi zisichezwe. Umeelewa? Mnaingia pale nyie 11 na wenzenu 11, means of what? Muende mpambane. Umeelewa? Sasa tena ikitokea Azam ameshindwa, viongozi wanashabiki sehemu nyingine. Mimi naamini ni maneno ya kushindwa tu. Alafu mimi sio shabiki wa wachezaji wanaongea ongea ovyo.
Okay.
Ndio maana hata Mayele nilimuona kama mwimba taarabu. Yaani mimi unatakiwa ucheze, usicheze kwenye Instagram, cheza mpira pale, sisi tutapost.
Bwana, shukrani sana.
Asante.